Haya, tunavyoambiwa upo mwili huo wa Firauni. Na Firauni si jina la mtu, ni jina la cheo kwa watawala wa Misri zama hizo. Kama si hapa tunavyompa mtu akaitwa rais, ndo Firauni kwa maana hiyo, kwa maana ya matumizi wakati huo. Kwa hiyo hao mafaraini walikuwa wanabadilika, akiondoka Firauni anakuja Firauni, akiondoka Firauni anakuja Firauni. Sasa hizi stori za Nabii Musa zinaendana na huyo Firauni aliyokutana naye wakati wake. Umenifahamu? Sasa inasemekana kwamba mwili wake baada ya kuzama maji haukuonekana siku ile ile baada ya tukio, lakini ulikuja kuonekana baada ya muda mrefu ukiwa umejaa makoa yale magamba gamba ya pwani yale. Allah kama kaufanyia hifadhi fulani. Walipouona waliouokota makafiri wakasema to destroy umwili kwa sababu huyu ndo Ramses. Waislamu watafurahi, wataona Qur'ani yao imesema kweli. Kwa hiyo wakauwasha moto. Walipouwasha moto ikaondoka ile gamba la makoa yale juu, mwili ukawa uko hauna sura inayotambulika. Wakasema basi tumtie acid. Walipomtia acid ndo akasafika kabisa, ule mwili ukaonekana na sura yake, na watu walikuwa wanamfahamu siku hizo, japokuwa hakukuwa na kamera, lakini wale watu watunzaji kumbukumbu, waandishi walikuwa wanafahamu wasifu wake. Akasema huyu ndo mwenyewe Ramses. Kwa hiyo ndo anasema ndo yuko kahifadhiwa, yuko Misri, watalii wanaenda kumuona kwa hela nyingi. Mimi sijenda sababu sina hela ya kwenda kutembea kufanya utalii wa lakini nasikia yuko kwenye picha za magazeti, picha za mitandao, wakati mwingine watu wanarusha. Yuko dry, kakauka, hajaoza. Wallahu aalam. Yote mawili yalifanyiwa Nabii Musa. Kateremshiwa aya zimeandikwa kwenye mbao. Kwa urefu kisa hicho kimezungumzwa kwenye sura ya 7, Suratul Araf. Hizo aya ndo za kitabu cha Taurati. Na wakati mwingine anakuwa anakwenda huko kwenye mlima Turi, anafanya faragha mwenyewe, anaongea na Mola wake. Kwa hiyo yote mawili anaitwa Musa al-Kalim kwa sababu alikuwa anaongea kwa sauti na Allah, na aya za kitabu kashushiwa cha Taurati.